Jambo la tatu, last but one, kuwa makini na vigezo ambavyo umeviweka vya mume na mke sahihi. Kuwa makini, unatumia vigezo gani? Unatumia vigezo gani vya nani ni mume sahihi na nani ni mke sahihi? Wengi wetu tumeponzwa na vigezo vyetu. Una vigezo ambavyo sio vizuri, alafu unajifanya unatafuta mke sahihi, wakati vigezo ulivyo navyo sio vizuri. Naomba nikwambie mtu wa Mungu, vigezo hivi ni sawasawa na chujio. Ukiwa unachuja chai, chujio uliloliweka ndio lina determine chai ya vipi ipite kwenda kwenye kikombe. Chujio likiwa lina matundu, maana yake kwenye kikombe utakuta nini? Majani. Chujio likiwa limebana sana, maana yake chai itaendelea kumwagika ikiwa kwenye chujio, haiwezi kwenda kwenye kikombe. Chujio lina determine sana aina ya chai na ubora wa chai unaokwenda kwenye vikombe. Wewe umeweka chujio la kiasi gani? Tukisikia matangazo ya simu tunasikia wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Wewe una vigezo gani kuhusu mume aliye sahihi? Naomba nikwambie, acha kabisa mambo ya kudanganywa kwamba mume au mke yuko nje. Hii tulionayo huku nje yetu ni bodi. Bodi inadanganya. Mke au mume yuko ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tumekutana vijana walioshawishika wakaangalia makalio, wakajikuta ndoa imewakalia wao. Haleluya. Tumekutana na vijana ambao walikuwa wanaangalia shape wakifikiri mguu, ule mguu ndio ukatumika kuondoka kwenye ndoa. Tumeona wadada wanasema mimi natafuta mrefu ana 6 packs, wakagundua wakakuja kukuta ana 6 packs, lakini hapa ana 0 pack, hapa kwenye akili 0 pack. Akili mweupe, ana miaka 30 lakini kama mtoto mwenye miaka 12, hajui kuwaza, hajui kufikiri, mkubwa ndevu tu, akili hakuna. Acha kushawishika kuangalia nje, watu wa Mungu. Mume yuko ndani. Bwana asifiwe. Mke yuko ndani. Haleluya. Acha kuomba huku umefungua jicho unaangalia rangi, unaangalia. Hapana, ukifumba macho, fumba macho, mwambie Mungu, naomba mke wa kuishi naye. Usianze kumwambia lakini awe mweupe kidogo, nataka watoto wazuri. Nani amekwambia watoto wazuri ni rangi? Unaweza kuzaa wazuri rangi lakini akili hakuna. Bwana asifiwe. Na naomba niwafundishe saikolojia kama mlikuwa hamjui. IQ, intelligent quotient, inapelekwa kwa mtoto kwa asilimia zaidi ya 75 na mama, sio na baba. Kwa hiyo akina kaka mlioko hapa, kama nataka kuzaa watoto ambao wana akili, chunga sana unaoa nani. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa profesa alafu ukajikuta watoto wako wote wanaishia la tano. Chukua makini unaoa nani. Watoto hawachukui akili sana kutoka kwa baba, wanachukua akili sana kutoka kwa nani? Kwa hiyo kama baba yako anajisifu watoto wake wana akili sana, asijisifu sana, ajue ni mama. Bwana asifiwe. Ajue hizo akili nyingi ni za nani? Za mama. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho la kuzingatia. Jambo la mwisho la kuzingatia. Hilo la nne nimekwambia, angalia vigezo vyako. Na naomba katika vigezo ni kushauri. Kigezo cha kwanza kikubwa, angalia mahusiano ya huyo mtu na Yesu Kristo aliye juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwenye imani kwenye msalaba hatofanya baadhi ya vitu kwa kukuogopa wewe, hatofanya baadhi ya vitu kwa sababu anamuogopa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utakuwa umesave, kwa sababu hatokufanya kwa sababu anakuogopa wewe, hatoweka password kwa sababu yako, atafanya mambo kwa sababu anamheshimu Kristo. Ukikutana na yule ambaye anafanya kwa sababu upo, umekwisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kigezo cha kwanza kiwe mahusiano yake na Kristo. Kigezo cha pili muhimu kiwe anaona nini kesho, ana maono gani. Nyie akina dada, Kaka anapokuja, kabla hujamuuliza anafanya kazi wapi, kabla hujamuuliza na gari aina gani, muulize una maono gani. Kuna wenye hela hawana maono. Tafuta mwenye maono hata kama hana hela. Maono yanaleta hela, hela haileti maono. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mwenye maono leo atakuwa na hela kesho. Anaweza kuwa na hela leo hana maono, kesho hela imekwisha. Bwana asifiwe. Usikimbilie mwenye TV, bora usiye na TV mwenye maono utamuona kwenye TV. Kuna mtu ananielewa? Kesho utamuona wapi? Utamuona kwenye TV. Kuliko kwenda kwa mwenye TV. Mnaweza mkauza hiyo TV. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Jambo la nne na la mwisho, mambo ya kuzingatia ili kupata mwenza sahihi. Jitahidi kuwa sahihi kabla ya kumpata mtu sahihi. Narudia. Jitahidi kuwa sahihi kabla ya kumpata aliye sahihi. Naomba nirudie tena. Jitahidi kuwa sahihi kabla ya kumpata aliye sahihi. Maana yake nini? Wengi wetu tunaweka nguvu kwenye kumtafuta mtu sahihi, alafu tunasahau kwamba Mungu huleta mvuto wa mtu anayefanana na sisi. Kwa hiyo, ili umpate mtu sahihi, boresha usahihi ndani yako, ili Mungu aweze kuweka attract ya wewe kumvuta mtu anayefanana na wewe. Ukiwa una imani mbovu, una tabia mbovu, una nidhamu mbovu, una maadili mabovu, kuna nafasi kubwa huwezi kumpata aliye sahihi kwa sababu wewe sio sahihi. Kwa hiyo, kabla haujaweka focus kwenye kumwangalia nani anafaa, weka focus kwako kwenye kuonekana unafaa. Kuna mtu ananielewa? Usiingie kwenye mtego wa kuchunguza na kuweka vigezo sana vya kuchunguza. Jiangalie wewe vigezo vilivyoko kwako vikoje. Kama watu wangekuwa wanakutafuta wewe, wangeona mke sahihi kwako. Kama watu wangekuwa wanakutafuta wewe, wangeona mme sahihi kwako. Jitahidi kuwa sahihi, tengeneza mazingira sahihi, weka mazingira sahihi kwako kwanza kabla haujaanza kukimbizana na kutafuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa taarifa yako, ukiongeza thamani ya kuwa sahihi ndani yako, hautahangaika kutafuta, utatafutwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafundishaga kwenye makampuni nawaambia kuna level ukifika ya kuwa bora kwenye kazi, hautaanza kukimbizana na kuapply. Ukianza kuona watu wanakimbizana na application, wako level ya kati na level ya chini. Kuna level ukifika, ukiongeza value, hauapply tena, unafanya kitu wanaita poaching. Wanafanya hunting. Yani makampuni yanatafuta mtu, wanakwenda kwenye makampuni mengine, yanacheki anayemtaka, wanakuja wanakuambia wewe unafanya kazi NMB, wanakupa shilingi ngapi? Ukiwatajia wanakuambia ofa yetu hii hapa. Watu haufuti, wanakutafuta wewe. Bwana asifiwe sana. Kuna level ikifika ya ujuzi na uelewa, hautafuti kazi, wenye kazi wanakutafuta wewe. Bwana asifiwe. Sasa kwenye maisha ya mahusiano iko hivyo. Ukihakikisha umeload ndani yako usahihi, hekima, neno, maombi, you are a wife material, utapunguza speed ya wewe kuhangaika kusearch, kuhangaika kujibebisha, kuhangaika kuambia watu chukua namba yangu basi Mungu akikupea neema unipigie. Utapunguza kitu kwa sababu wewe mwenyewe ni lulu. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe ni dhahabu. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe ni sumaku, unavuta. Bwana asifiwe. You are attracting kwa sababu ya vitu ulivyoweka ndani yako. Nani amenielewa?